Karibu baby.
Asante. Mashallah. Ha? Umependeza mithili ya malaika kipenzi.
Shukrani zote ziende kwako.
Wow. Ha? Ulisuka? Nimekuuliza. Ha? Nini? Ndicho ulichoenda kusuka?
Baby, naweza kuelezea, nilinunua wigi alafu siku.
Mese. Unaniogopea? Mese. Wewe ni wa kunidanganya mimi? Wewe ni wa kuniogopea?
Naomba unisamehe.
Sasa tambua kitu kimoja Mese. Kabla haujanidanganya, kumbuka mimi ni jaji na nimesomea saikolojia ya kuwasoma wahalifu. Hivyo kabla mtu hajanidanganya, najua kabisa wanasema uongo.
Naomba unisamehe.
Sasa nakuuliza swali moja na ninataka jibu. Pesa niliyokupa umepeleka wapi? Sitarudia swali, unanijua vizuri nitakachokufanya.
Baby, nilituma nyumbani, babangu anaumwa sana.
Oh, kwa hiyo wewe unataka kuondoka humu ndani, si ndio manake? Mese, we mwanamke, ninampenda mwanamke anayeniheshimu na kufuata ninachokiongea, na sio mwanamke anajifanyia mambo yake anavyotaka tu. Wewe naona sasa umeanza kutoka nje ya mstari, ule mlango ulioingilia ule, naona sasa unakuita utoke.
Naomba unisamehe jaji. Sirudi tena, na kweli sirudi tena, sirudi tena.
Nikusamee nini? Na nifanyia mambo ya kijinga? Mimi siwezi kushindana na mwanamke kamwe. Kama umeshindwa kufuata sheria zangu, kanuni zangu, taratibu zangu na ninayoyataka, tafsiri yake nyepesi ni kwamba umeamua kuonyesha wazi huwezi kuishi na mimi. Unaweza ukaondoka. Nadhani umenielewa vizuri. Halafu mimi ninaishi na wewe, siishi na ndugu zako wala familia yako. Kwa hiyo usije ukathubutu kuendelea kunibebesha mizigo ya ukoo wenu.